Sikuja this week mzee ako off. So naona bibi yako anaanza. Jamaa anasema I hope nitaweza kuvumilia anyway. Acha ni masturbate tu for now. Cause one week kwangu ni kama a year. Bibi yako akamwambia we acha kula bibi yako this week. Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see great things. We are back like we never left. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa. Paybill number andika 544604. Alafu kwa account number andika namba yako, namba ya crush ama namba tu ya msupa. And the best part of it guys, that it cut across all network. Talk of Safaricom, Telkom, Airtel. Na usisahau hata kama una kakiru unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. Si tunaomba tu ka support. Si ni content creators. Umeona hizi sura before?
Mi sijai.
Mami, hujaona hizi sura?
Sijawahi.
Na nyinyi wa Kenya?
Ha?
Kwani na nyinyi wa Kenya? Na mjui hizi sura shuali?
Ai, si ni Wakenya kwani tunakaa?
Unajua Otile Brown?
Eh.
Bien?
Eh.
Kwani si hamtujui shuali? Shuali vile tunasumbua hapa Kenya bwana. Hey. Nyinyi fan wa YouTube content hivi,
Ah, mi sikangi YouTube sana.
TikTok hivi?
Yeah, kama TikTok ni sawa.
Hey, na vile tunatia bidii aibu niwaonyeshe. Unapeleka mama wapi?
Nafika tu kumbe.
Ama ndio unaingizana box na nakusumbua? Eh?
Aje sasa.
Alishaingia. Ni wife
Haya ni wapi?
ama anadanganya?
Aje.
Waamini.
Ai, mbona ukatae kutuamini?
Mami, wanaambianga watu ukiona mwanaume anakutembeza na hii line natumia ile barabara ingine, namaanisha wewe ni side chick. Hawa ni uongo. Hata nisiwaharibie ndoa. Acha niwaonyeshe tu hapa tu dakika moja. Dennis. Kama mnajua ndo content yetu. Labda mmeisikia pahali, labda mjaisikia. Umesikia Comrades Flavor pale? The only flavor in the city.
Labda tu jina tu, lakini sasa sijui anafanyia nini. Jina tu.
Ushaisikia jina?
Jina tu.
Ni sisi tu tunafanyanga family content, ndio maana nimewasimamisha.
Mm.
Na mimi naomba kutoka kwa hati yenu kihustling tu, kama mnaweza tu subscribe ya.
Mm.
Tutashukuru sana tafadhali tu.
Subscribe.
Najua mkienda mtasahau.
Hana shida.
Enda tu YouTube tu natafuta tu Comrades Flavor utatupata tu hapo hapo.
Unasema Comrade Flavor.
Yeah.
Hiyo flavor zimeshikana na Comrade ama zimeachana?
Zimeachana tu. Comrade Flavor.
Comrades.
Comrade for comrades. Nasemanga once a comrade always a comrade.
Ushampata? Eh. Mm.
Unafinya hadi hiyo bell mami. Na uende watch pia nyumbani. Sawa.
Sawa.
Tafadhali tu. Mzee ni mzuri ama anakutesa sana?
Ah, ni mzuri.
Si mkora.
Si mkora.
Tesi.
Ako sawa kabisa.
Uko na kamtoto ama bado?
Kuna hao wawili.
Wawili.
Eh.
Eh.
Kumbe si jenzi. Sorry sana bwana.
Hey.
Ni kama umenitangulia wawili. Hey.
Huoni? Kwani unaona hii mwili inaweza nini?
Wewe ni Mkamba, Wakamba ni wameficha miaka.
Mimi si mchanga.
Hey, unataka wawili.
Eh, tuko na watoto wawili.
Eh, 2
Kwani mmekaa for how long?
3 years.
3 years.
Na bro unazaa sana bwana. 3 years ushadunga wawili. Yaani wewe unapanga tu.
Bana, si wanasema mapema ndio best.
Mbona unataka kuongeza mwingine?
Hapana. Ai, ai, ai.
Uchumi ni noma.
Bana, hii venye Ruto anatupeleka sahii hata ukiona inaweza kuwa hivyo.
Kulea ni ngumu. Hata Ruto akitoka maisha ikiwa ngumu itakuwa tu ngumu. Ni nini?
Hakuna. Sidhani.
Unaweza kubali watatu?
Ah, siwezi kubali.
Mbona kwani kulea ni ngumu?
Si ngumu.
When last, na niambie ukweli, kuna good news nataka kuwapatia.
Gani?
Alikupeleka when last date out? Sema tu, hata kama ni last year but one. Sema alikuwa baada na kuingiza box unasema
Ilikuwa Feb.
14th Valentine.
Mm. Si kabisa.
Unapenda movie?
Napenda.
Nikiwa promote movie muende na mzee, si hamwezi kataa. IMAX 3D.
Utupeleke nini? Ai,
Mimi ni wa promote tu nyi muende.
twende tuwatch movie.
Are you fan of?
Yeah.
Mnaweza kuwa interested.
Inadepend ni movie gani.
Unapenda movie ya aina gani?
Mi napenda especially zile za church.
So wewe unataka kwenda ku watch choir.
Gospel. Eh, kabisa.
Kuna movie za choir?
Eh, ya Yesu.
Oh, na kwani ya Yesu si ni moja tu?
Si hata hiyo ni movie.
Movie ni movie.
You're born again.
Kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Na huyu anaendanga church kweli?
Si rahisi. Most of time anashinda kazi.
Anavuta bangi, si? Bro, mbona wewe upendi kanisa bana na mama ndiye ameshikilia
Havuti bangi.
Ni job bana. Sasa unajua hizi si hadi wewe unajua tu job za gava.
cha kuwekelea job. Hapana. Job za gavana hata hakuna job ngumu.
Si hadi wewe unajua, si unajua tu maybe ka off maybe unapatiwa tu siku moja.
Ni kanisa tu upendi. Achana kuwekelea job.
Aje.
So wewe tunaenda peke yako na watoto.
Eh,
Yeye anaogopa.
Hakwangi karibu. Most of time anashinda kazi.
Anashinda kazi ama bibi wake wa pili.
Ai, tena bibi wa pili.
So umesema wewe vitu za kwaya ndio unaweza za kwaya ziko IMAX. Sasa hizi zingine uwatchingi.
Hizi zingine.
Kuna mingi.
I have something in mind.
Mm.
Sasa unajua pia mi napenda mamovie. Sasa unajua mi nakuwa pia mtu wa mamovie. Maybe si nini iko karibu kutoka hii movie fulani. Inaitwa
Inaitwa
Squid Game.
hapana. Chana Squid Game. Kuna hii hapana, chana Formula 1.
Formula 1.
Hii inaitwa movie. Nikikumbuka nitakwambia tukiendelea.
Na sasa mama anasema yeye ni kwaya tu anataka kwa wote. Wewe ni wa SDA?
Mi ni MSDA.
Haleluya. Unakunywa chai ya maziwa?
Nakunywanga hiyo.
Na nyama unakula?
Nyama hapana.
Ukuli nyama?
Ah, ah.
Ni soya tu.
Mm.
Si mtoke kwa barabara.
Hacha tusimame hii tuongee hii movie tafadhalini tupo. Unasema ni soya tu.
Eh.
Hey. Na kamzinga hivi unaonja.
Ah, ah.
Hadi mzinga uonji. Lakini wewe mkubwa najua unaonja hizi vitu.
Kidogo kidogo tu.
Ah, wewe huwezi acha kuonja hii kitu.
Kidogo kidogo tu.
How is being born again feeling like?
Na feel vizuri juu si rahisi. Si rahisi mtu ku born again.
Ni ile wewe ulichoose kuokoka kama hivyo ndio umekuanga tu kutoka.
Nilichoose pana, nilichoose kuokoka.
Kitambo ulikuwa mlevi kidogo
Sikuwa mlevi hivo.
kidogo.
Kidogo tu.
Ukaokoka. Hiyo ni after marriage ama before marriage?
Eh. Abi.
Mlipatana church? Huyu haendi church sasa mwezi kuwa mlipatana church.
Mi siendi aje.
Alikupata wapi?
Nikiwa shule. When I was in high school.
Oh.
Mm.
Ni kitu imeanza kitambo.
Mm.
Eh, ba.
Alikubook mapema.
Eh.
Sana.
He's the only man you've had in your life.
Mm.
Lazima ufurahie hiyo.
Huo ni vile na smile tu hapo pole pole.
At least uko sure huyu huwezi kuongewa, si ndio?
Ai, ai. Hapana, siwezi.
Akicheat unaweza mforgive. According to church inawafunza aje?
Naweza msamehe.
So bro, cheat tu ba. Mama amekubali atakusamehe. Hauna shida akicheat. Huh?
Lakini bora isikuwe continuous.
Acheat tu mara mbili mara moja hivi.
Eh.
Bro, ulianguka. Na wewe unaweza cheat.
Ah, mi siwezi cheat.
Ama wewe ni pastor. Mbona wewe usicheat? Na yeye anaweza cheat.
Siwezi. Mi siwezi cheat.
Hujai cheat.
Ah, ah.
Watoto ni wake ama ni wa jirani?
Ni wake.
Hebu nione picha nimwambie ukweli. Kama si wake nitamwambia tu amegongewa.
Sasa nikuonyeshe kwa yangu hapa.
Nakuanga mpole hivi.
Eh.
Hata huwa mnakosana kweli?
Ah, ah. Tujawahi kosana.
Mjawahi?
Tujawahi kabisa.
Hiyo inamaanisha mpendani basi. Mbona mjai kosana?
Eh, hiyo ni upendo kabisa.
Unaona huyu ndio first born.
Bonio. Nikwambie tu ukweli. Nimwambie ukweli.
Mwambie.
Huyu ni first born. Acha nikuonyeshe second born ndio uendelee ku.
Kama kwa first born tu already tuko na tashwishi. Mwambie ukweli.
Ndo second born.
Mwambie ukweli. Nimwambie ukweli. Unaona ni madama ananyamaza. Ni wake ama ni wa jirani?
Wangu.
Ami ni wake ama ni wa jirani? Eh?
Ni wake.
Uko sure? Nikichukua DNA sahi tupime, uko sure? Nichukue mashini. Chukue mashini tupime. Unajua si utembeanga na DNA kusaidia wanaume. Usilee watoto si wako. Unaweza kubali kufanyiwa DNA test na watoi?
Eh,
Bro, uko sure, uko confident enough nichukue mashini?
I'm confident. Kabisa.
Na ukipata watoto si wako unaweza fanya nini by the way?
Tuseme tu nimepata si wangu. Kama mwanaume si una move to on.
Utaioa tena? Upate tu wawili si wako.
Una move on.
Unakubali?
You be a man.
Mami, mbona ni assume hii situation? Upate watoto si wake. Ulicheat, unaweza expect akufanyia nini? Ama ushai cheat before?
sijawahi cheat.
Uko sure?
Mm.
Uko sure nikikwambia tuangalie simu hivi uko sure ni clean?
Eh.
100. Bro, ushaiangalia simu ya bibi yako?
Hapana. Sina hiyo time. Sina hiyo time.
Time ama confidence? Unajua nasikianga simu ni siri.
Hapana. Ni vile tu yani ni sina hiyo time ya kuangalia
Uko na siri kwa hiyo simu mami?
Mm.
simu.
Uko na siri kwa hiyo simu?
Mm?
Uko na siri kwa hiyo simu?
Ah, ah.
Is there something bado ushaifa? Hebu tuone hii simu bwana, acha tu nione hii simu. Naona vile anatetemeka, simuoni vizuri. Hebu simu yako. Naona hadi ya mzee. Kama vitu ni safi, mwende movie. Kama vitu ni chafu, I'm sorry. No, tusonge hivi kidogo ndio uonekane kwa kamera vizuri, wasiseme na kudanganyia ama namdanganyia. Kuna mtu yote utumia simu yako?
Ah, ah.
So ni message tukipata huwezi blame mtu, si ndio? Bwana ile naangalia tu. Tunasaidiana kama kuna huu. Kama unagongea unakubali.
Ah, siwezi gongea.
Umejiamini.
Hey.
Umejiamini mama anakudanganya unafanya kazi safi sana, si ndio? Huwezi jua watu udanganyanga watu. Kati ya wanawake na wanaume kina nani waongo kwa ndoa sana? Mami.
Wanaume.
Juu unajua kama mi ni mwanaume na sileti kitu kwa meza, hapo ndio unaweza gongewa, lakini kama unaleta, lazima mwanaume ujiamini.
Mwanaume anakugongea hadi hiyo meza unaleta nayo kitu kila kitu. Jiona mwanaume anakugongea hadi anakula chakula yako.
Hey.
Kuna message ushai delete?
Sijawahi delete message.
Sema ukweli mami.
Sijawahi delete message kwa hiyo simu.
Unajua mtu anaitwa Olima?
Ah, ah.
Hujui Olima?
Simjui.
So hujasave namba kama Olima pale.
Ah, ah.
Kwani ni mimi hebu mkubwa nikuulize. Mimi ndio nimesave namba hii kitu imeandikwaje? Si imeandikwa Olima.
Olima.
Mbona anakuambia hapa ati bwana hata kwanza ni message ya 30th ilikuwa jana majuzi.
Jana ni 30, jana ni 30.
Jana. Ati usikuje this week mzee ako off. So unaona bibi yako anaanza. Jamaa anasema I hope nitaweza kuvumilia anyway. Acha ni masturbate tu for now. Cause one week kwangu ni kama a year. Bibi yako akamwambia we acha kula bibi yako this week. Maini. Hujui message kama hiyo?
Sijui.
Bro, unaona nini? Yo Olima, si unajionea peke yako?
Bana, hizi ni message gani mnatumiana na Olima hapa? Hii ni nini? Hebu angalia hii message.
Mami,
Ama uoni? Hii ni, usijifanye uoni. Hii ni jana. Hii ni jana mlikuwa mnatumiana na Olima. Hii ni nini?
ukadelete.
Mimi nataka uniambie hii ni nini mnatumiana?
Na uko off this week.
Mimi sijui hata nikwambie nini. Mimi niko leave, acha nikwambie. Acha tu sasa nikwambie. Mimi niko leave. Mama, leo tumekuwa kwa nyumba, kaniambia leo tuko na fellowship kwa kanisa, tuende. Hey, hapo acha sasa nikwambie. Hebu kwanza mwambie Olima ni nani?
Mi sijui Olima ni nani.
Huyu si ananipima, shida yako ni nini? Olima, ambie huyu Olima ni nani?
Simjui Olima ni nani.
Wewe unaona hapa, hii ni huyu ni yeye si alikuwa na text na yeye.
Hizo ni message zenu.
Olima,
Mi sijui Olima ni nani. Hizo ni message Pana, hizo ni zenu.
kwani unataka kuniambia nimekaa hapa nikaunda hii message
Maybe mumeandika. Mi sijui Olima ni nani.
ngoja kwanza.
Tukasave Olima.
Eh, maybe ni nyinyi mumeeka.
Tukaweka. Na tumeiweka saa ngapi na tumekuwa
Mi sijui Olima ni nani.
Okay, sasa unataka kuniambia simu ilijitext ati akule tu bibi yake leo.
Hapana, maybe mmenitaka kuniekelea. Sijui Olima ni nani.
Ati akule tu bibi yake leo. Unataka kuniambia ni simu imejitext hivyo?
Sijui. Pana, simjui.
Wewe unanibeba ufala.
Si kubeba ufala.
Unanibeba ufala na hii simu yako.
Baba nani, Sheila, shida yako ni nini? Sijui Olima ni nani. Simjui.
Hujui Olima?
Simjui kabisa.
Acha nikwambie Olima. Unajua Olima, acha sasa acha tu niwaambie Olima ni nani. Juu mimi penye umenifikisha, mimi umenifikisha tu hapo. Yaani mimi niko job nikijua everything ina run kwa nyumba vizuri, kumbe you are going behind my back. Unajua Olima ni nani? Acha, unaona Olima anakuwa keyboardist wa kanisa. Huyu jamaa fulani hata sijui anavanga nguo fulani hivi, huwezi jua mbele na nyuma ni wapi.
Ni mtu mkubwa ama mdogo?
Mtu ako hadi na heshima zake. Mi hata siamini wallahi. Of all the people unaamua tu kwenda kwa Olima. Olima.
Bebu, sijui Olima ni nani.
Kwani message zenye ziko hapa, hizi message zinaweza jitext?
Simjui. Ni nyinyi mumeandika, sijui Olima.
Hizi message walai, walai, walai.
Si ni mimi nimetafuta Olima.
Eh, mi sina Olima, sijui
Nikaenda church yenu.
Olima ni nani?
kabisa. Simjui. Sijui Olima.
Sasa si uvange tu nguo fupi uende usimame huko kwa barabara.
So, unataka nivae short ama?
Si uvae hata si uvae hata uache kuvaa hizi nguo.
Unataka nivae short? So, nivae short nitembee nayo?
Si uvae, kwani iko nini? Vaa ende usimame kwa ile barabara usimamenge hapo.
Siwezi vaa nini short.
Hizi ni gani walai? Imagine mimi niko unajua sasa niko leave. Ati kwanza hiyo message unajua ameandika aje? Hiyo ya kwanza imekuwa this week, ati ako off this week, ati haendi mahali.
Tuko off this week.
Meaning every day anakuwa kwa nyumba kila siku Olima.
Mami, unaenda kuomba church ama kutafuta Olima?
Mi naendanga kuomba. Sijui Olima ni nani.
Kuomba.
Eh, kuomba.
Na unafanya kazi gani huyu?
Nani? Usi ako tu kwa nyumba.
Bibi yake.
Ndio kwa maana unajua nilikuwa nimemwambia nilikuwa nataka nimfungulie tu kabisa akaenge hapa. Ananiambia tu yeye ako sawa. Kumbe ndio maneno ulikuwa unataka kufanya na Olima. Like seriously Olima.
Kubali tu kama una cheat.
Siwezi kubali kitu sijui.
Omba msamaha.
Like seriously Olima.
Mimi nakuanga tu na minutes za kucall peke yake.
Of all the people.
Sinanga mambo na SMS. Sijui Olima ni nani. Siwezi kubali kitu sijui.
Na kama msee anajua ni mtu wa keyboard.
Sijui, muulize. Hiyo ni message maybe umeshaandikia.
Ndio kwa maana leo umetukazania tu ati at least niende tu kwa kanisa. Ndio nione sasa
Nilikuwa nakupeleka uende uone Olima.
niende. Hey bro, bro. Like seriously Olima.
Oh, Olima ni kama miaka ngapi?
Eh?
Oh, jamani, miaka kama ngapi?
Olima si, mi hata mi hizo mambo za miaka mi sitaki. Yaani you are going behind my, kwa nyumba yangu.
Like sina kuongelesha. Shida ni nini? Yaani sasa ndio umeona unyamaze. Si tumekuwa tukiongea vizuri kwa barabara tukitembea. Shida ni nini? Unanyamaza nini?
Umekosa nini? Kuna kitu umekosa?
Kona kila kitu.
Kila kitu. Na amekupatia hiyo kila kitu kama si mimi.
Si ni wewe?
Alafu shida ni nini? Ni nini sikupeangi kwa nyumba? Hebu niambie tu ni nini sikupeangi kwa nyumba?
Umekosa nini? Hmm?
Mi nataka tu niambie ni nini yani hiyo nimekosa. Sijai kupatia leo. Hebu niambie tu leo huyu asikie ni nini sikupeangi. Mi nataka tu usikie kenye simpei.
Nanipeanga kila kitu.
Alafu shida ni nini? Bro, mi hata mi sioni kenye tunaambiana na huyu.
Endeni tu church kama mlikuwa mnaenda church.
Ai, mi sioni kenye tunaambiana na huyu.
Babe, si ukuje nikueleze sasa. Kuja nikuambie.
Hmm. Walima pia tulia na nyemelea mali bwana. Aachi watu wa choir. Kate tu hiyo kitu.